Karibu mwana CWG Digital, tuko hapa kwa muda wote kukupa habari na kila story ambayo kwako ni nzuri zaidi kuisikia, lakini pia vile vile hapa tupo kukupa habari ya kimichezo yanaendelea haswa katika masuala ya kabumbu. Muhimu kama hauja subscribe na hujabonyeza alama ya kengele, basi subscribe, bonyeza alama ya kengele. Hii ni CWG Digital, mimi naitwa Chiwaga, ndiye mtu ambaye na kuungurumishia hiki ambacho unakisikia muda huu. Leo tupo na story ambayo inaihusu klabu ya Azam FC. Tunafahamu klabu ya Azam kwa sasa iko katika harakati zake za kufanya usaili au usajili wa wachezaji, lakini pia vile vile tumeona wamefanya usajili wa makocha ili mradi kuweza kukiweka vizuri kikosi cha Azam FC kuelekea kwa michuano ya 2025 2026 Tanzania Bara. Mengi wameyafanya, lakini tumeona pia na uzinduzi pia wa kuanzisha moja ya tawi lao pale maeneo ya Buza TANESCO, ambapo yalienda kuzinduliwa na moja ya viongozi wa Azam. Hapa mimi nakuletea miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa na Azam kuelekea kwa ligi kuanza kwa msimu wa 2025 2026. Miongoni mwa wachezaji ambao wapya sasa walioingia kwenye kikosi cha timu ya Azam kuna Lameck Lawi Manula, lakini pia vile vile kocha ambaye alikuwa ni mwiba kwa klabu ya Yanga, tunamzungumzia kocha Ibenge, Florent Ibenge, naye ameweza kusajiliwa na klabu ya Azam kuwa moja ya makocha ambao wataitumikia klabu ya Azam, na yeye ndiye kocha mkuu sasa hivi wa klabu ya Azam. Miongoni mwa wachezaji wengine ambao wamepata nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha Azam kuna mchezaji anayefahamika kama Malima, moja ya wachezaji ambao tunaweza kusema Azam hapa wamefanyia kitu kikubwa au wamepata kitu kikubwa. Unaambiwa mchezaji huyu ni rasmi kabisa amesaini na ni kiungo mshambuliaji ambaye anaenda kuitumikia klabu ya Azam FC. Atakuwepo katika kikosi cha Azam mpaka 2026 ndipo mkataba wake utapokuwa umetamatika kama unavyojionea. Lakini pia vile vile kuna mtu wa kufahamika kama Himid Mao. Unavyomzungumzia Himid Mao Ninja, ni moja kati ya wachezaji ambao kiukweli kwa club kama ya Azam hapa wanacha kujivunia. Muhimu ni kuona tu kwa msimu huu ambao unaenda kuanza ni kipi ambacho tutaenda kiona. Lakini pia vile vile kuna mchezaji afahamikae kama Chamulungu ambaye pia amesajiliwa mpaka 2030. Huyu pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepata nafasi ya kujiunga na kikosi cha Azam FC. Na kukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi huu ni muda wako, subscribe, like na kucomment. Hii ni CWG Digital, tuko hapa kukupa dondoo na kila habari ambayo inahusu masuala ya kimichezo. Muhimu kwako ni kusubscribe na kuwa pamoja na sisi ili mradi upate kufahamu mengi zaidi kuhusu masuala ya kisoka. Hii ni CWG Digital.